Kwamba ana jukumu la kuwaleta makabila ya Kenya pamoja. Tunatizama kwenye mitandao na hatujui kama Samuel Kobia yuko au Samuel Kobia ameenda ughaibuni, na kwamba shirika analolisimamia
Yupo, manake alimuongelesha Kahiga,
hatujui liko wapi. Tunaona wakati Kahiga, Mutahi, anaitwa Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, anapolipuka tunamuona Kobia ni kama anaamka kidogo kutoka usingizini.
gavana wa Nyeri,
Lakini akina Sudi, akina Faruk wanaposuta kabila fulani na kusema kwamba kuna kabila hili ambalo limechukua mali yote, kuna kabila hili ambalo linataka kuongoza wakati wote, na hilo kabila mimi muungwana na desturi nzuri hazitaniruhusu kulitaja kwamba ni kabila gani ambalo hutajwa, lakini wao hulitaja moja kwa moja kwa njia ya kutatanisha.
Kulitaja.
Tumeona mawakereketwa wao ambao wamelipwa kwenye mitandao wakisema kwamba mawe yanunuliwe sijui lori ngapi, kwamba hayo mawe yatatumika kuwapiga na kuwahamisha watu fulani fulani kutoka katika kabila fulani. Tumeona watu wakisema kwamba katibu mkuu katika ofisi ya rais wanaohusiana na masuala ya ndani kwamba aweze kuajiri polisi wengi kutoka kabila fulani ili waweze kuwashughulikia watu kutoka katika kabila fulani.
Watu fulani
Hivi ni vitu viovu mno, vitu vya kutatanisha, vitu ambavyo vitakuja kuleta uhasama na umwagikaji wa damu katika taifa hili.
wasa endapo havitashughulikiwa.
Vitu ambavyo Rais William Ruto lazima avizungumzie, na Rais William Ruto aweze kuthibitishia Wakenya kwamba kutakuwa uchaguzi huru, kwa sababu serikali iliyomo inaweza kutatiza uchaguzi. Tumeweza kuwasikia, na mimi nitawataja akina Oscar Sudi, tumeweza kuwasikia wakisema kwamba kwa vyovyote vile Rais William Ruto lazima awe na awamu mbili, eti kwamba kama itabidi apitie kwa dirisha atapitia kwa dirisha, au kama ni lazima apitie kwenye njia nyingineyo, hata ingilie kwa ukuta ataingia. Hapana,
Nina
Rais William Ruto ana jukumu la kuambia taifa hili na kuthibitishia ulimwengu kwamba kiapo alichokila cha kutetea katiba hatakikiuka.
Okay, haya ni baadhi ya yale ambayo mpenzi mtazamaji, katika awamu hii tutakuwa tukisikia katika kipindi cha dakika 10 zijazo. Niliona na pekua pekua hapa kuona ndio haya yamekuja at the end of the day. Haya ni baadhi ya yale ambayo tutakuwa tukisikia njia ya moja kwa moja, mwanahabari wetu Filikita Jilo akitujuza kuliko.
Vidokezo vya habari za kina.
Msichana wa gredi ya 9 anajisiwa na kisha kuuliwa kinyama na taharuki kwenye mpaka wa Turkana na Pokot Magharibi. Kwa hayo na mengine mengi tutakuwa tukikujuza kulikoni moja kwa moja dakika 9, 10 zijazo.
Vidokezo vya habari za kina. Kikao cha hoja na Eunice Mutuku.
Mambo mengine huwa yanatisha, lakini ndio hivyo, tunasonga mbele katika awamu hii. Umesema Rais William Ruto ana sharti kuwaelezea Wakenya jinsi ambavyo uchaguzi huu utakuwa na zaidi kuhakikisha kwamba utakuwa wa huru na haki, na ikanikumbusha.
Pia wakati ambapo tunazungumzia masuala hayo, pia kuna sheria ambazo ni za kudhibiti maswala ya mitandao zaidi na haswa ule uhuni wa mitandao. Ni sheria ambazo watu wameelekea mahakamani, wanaharakati na viongozi, na pia ambazo pia zimepigiwa upatu na serikali. Wanasema ni njia mojawapo ya kulainisha maadili katika taifa hili na haswa yale ambayo yanaonekana kwa watoto na kuzuia familia. Ni kitu ambacho kinatatanisha, wamezipigia upato tena kwa sana, ila Wakenya wana hofu huenda ndio mwanzo wa kuwadhibiti katika uhuru wa kujieleza.
Watoto, familia lazima walindwe kutokana na uozo, walindwe kutokana na uovu na uvundo. Na huo uvundo unaanza na watu ambao wanawaita akina dada, viongozi, akina mama kwenye mikutano na kuwazungusha na kuambia geuka huku, geuka kule, na kuuliza umati, mnamwonaje huyu? Na kuambia watu kwamba huyu ukiamuka asubuhi mkiwa naye, si utaamka kama unasikia umenyoroka kabisa huyu. Kisha wanatoa matamshi maovu ya uozo wakati wanapouliza moja au mbili, nzuri ni gani? Wakati wanapouliza vitu vya ndani na vya nje. Hayo ndiyo mambo ya wahusika wa karibu sana wa rais na serikali hii wanahutubu. Kabla hujakuja katika mtandao ambao mtu hushiriki akiwa faragani, akiwa peke yake, anza na vitu ambavyo viongozi wenye uvundo na uozo wanavitangaza hadharani na densi ambazo ni za uozo wanazo katika.
Wanakatika.
Anza na vitu kama hivyo, kitu ambacho kinafanywa na hizi sheria ambazo zimeidhinishwa hivi majuzi ni kuwashona vinywa wa Kenya eti wasizungumze, lakini sisi vinywa vyetu vimeshafunguka, huwezi kutushona vinywa tena, hivyo viliisha. Na unaweza kukishona kinywa cha mtu mmoja, na unapokishona vinywa vingine 20,000 vinafunguka na vinazungumza.
Vitakuwa vikizungumza.
Haya tunayoyaona ni mwanzo wa ngoma, na mwanzo wa ngoma ni lele. Hili ni lele la kutuambia kwamba sasa Odinga hayupo, yeye ndiye amekuwa akikimbia mitaani akisema kwamba njooni na risasi zenu, njooni na vitoa machozi vyenu, kwamba sasa tutawatisha watu kwa kuondoa uhuru wa kujieleza na kuzungumza, na tunapofanya dhulma kwamba hakuna mtandao mtautumia, kwamba hata viongozi wa makanisa sasa mtathibitiwa na serikali, na kwamba tutapeana idhini kwa wengine na kuwafungia wengineo. Huo ndio uhuru, na lazima tujiulize kama ni jambo la sadfa tu kwamba hivi vitu vilikuwa vinaidhinishwa siku ambayo Raila Odinga alifariki.
Ndio Niliwaona baadhi ya wabunge wakitetea hilo wakisema kwamba sheria ilikuwa imefikia wakati wa kusaini zile siku ambazo zimetolewa kikatiba.
Wajua kuna sadfa na sadfa. Kuna vitu ambavyo wengine kwa mazingaumbwe wanaweza kujua hiki kinaenda kutendeka, labda wameambiwa na malaika kwamba hiki kitatendeka, na siku hiyo kitakapotendeka, tendeni hiki.
Ni kwa dakika moja, ningependa kusikia hili. Upinzani ambao umesalia, unaamini watajaza lile pengo na zaidi? Kwa dakika moja.
Ukweli ni kwamba uongozi hata katika upinzani haupendi utupu, na utaondolewa huo utupu. Kuna viongozi wataingia hapo, labda ni baadhi ya wale ambao tunawajua wataingia baadaye, labda kuna wengine watazaliwa.
Unaamini utakuwa upinzani thabiti zaidi?
Bila shaka utakuwa upinzani thabiti zaidi, na nazungumza kama mtu ambaye ametizama historia ya Kenya hii. Walipomuua J.M. Kariuki mwaka wa 75, mimi nilikuwa katika shule ya sekondari katika Kenya hii, na watu wachache katika bunge, karibu watu 9, 10 hivi, ndio walishika sasa nafasi ya upinzani. Wakawa wanamwambia Rais Jomo Kenyatta kwamba tunaweza kumuua J.M. Kariuki, lakini nafsi yake haitalala.
Haitalala.
Nafsi ya Raila Amolo Odinga haitalala.
Umesema ipo ndani yetu na Wakenya kwa jumla na haitalala. Asante sana kunipa nafasi kukusikia siku hii ya leo, Daktari. Asante kwa hekima yako na uchambuzi wako wa masuala ya siasa na sera za serikali. Naondoka, zidi kutegea Radio 47. Filikita Jilo anaingia kukujuza mengi zaidi.
Radio 47 kwa utangazaji bora, watangazaji wenye haiba, habari na burudani tosha. Hapa ndipo, hapa ndipo taarifa sahihi na za kuaminika. Hizi ni habari za kina za Radio 47.
Imekuwa kama tuko Kongo jamani. Haya mambo tumeyazoea kuyasikia Kongo na nchi nyingine. Kesho Tanzania, Tanzania ni nchi ya amani.
Kwa nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Eh? Kwa nini tupigwe risasi?
Na mimi nakwambia Murkomen, wewe kama wewe ni mtu ya security, chukua hatua haraka. Huyu mtu amekuwa matapeli sana, amechochea watu, ndio watu wamekufa.
Tulikuwa na pesa kidogo sana ambayo haingetuweza kutoa wale wapendwa wetu kule kuwasafirisha. Twashukuru kwa hiyo ambayo serikali ilisimama na sisi kutoka siku ya kwanza mpaka leo hii.
Ni saa 3 usiku. Jambo, hizi ni habari za kina na za kuaminika za Radio 47, stesheni bora zaidi nchini inayovuma kwa kishindo. Shukran kwa kuchangia umaarufu mkubwa wa Radio 47, kituo cha watangazaji wa haiba. Habari hizi pia, msikilizaji, zinakujia moja kwa moja katika ukurasa wa Facebook wa Radio 47 uliothibitishwa na wavuti wa www.radio47.fm. Jina langu ni Filikita Jilo. Miongoni mwa habari tulizokutayarishia: hali ni tata Tanzania, marufuku ya kutotoka nje yawekwa, huzuni kule Transmara baada ya wakazi kutaka haki, msichana wa gredi ya 9 akinajisiwa na kisha kuuliwa kinyama. Kumbuka pia tuna habari za kaunti. Hali ni tete kule Tanzania baada ya uchaguzi mkuu kufanyika leo na kukumbwa na maandamano makubwa pamoja na mtandao kuzimwa sawa na marufuku ya kutokuwa nje kuanzia saa 12. Mwanahabari kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Lusweti, matokeo ya uchaguzi huo sasa.
Risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki, eh? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Wananchi wameonekana kwenye makabiliano makali na maafisa wa polisi mchana kutwa, huku kukiwa na taarifa za kukamatwa kwa wapinzani, madai ya ukiukaji wa haki za binadamu na hofu kuhusu uwazi wa mchakato wa upigaji kura.
Huwezi ukagombea alafu ukachagua kiongozi wa tume. Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda uhuru wa maoni, tunapenda kuzuia utekaji, tunapenda uhuru wa vyombo vya habari, pia tunapenda vyama vya siasa vipate uhuru wake. Sisi ni kwamba tunapenda siasa ya Tanzania iwe siasa safi, siasa kama aliyotuachia Mwalimu Nyerere.
Maandamano yalipangwa na wanaharakati kulalamikia kukandamizwa kwa wagombea wa upinzani na vyama vyao. Mfano, chama cha Chadema kimezuiliwa kushiriki huku kiongozi Tundu Lissu akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Huduma za intaneti pia zimekatizwa leo mchana katika taifa hilo la Tanzania.
Tumeanza kuandamana hapa, mtu mmoja akapigwa risasi, akapigwa risasi ya kwenye bega, ikatoka upande wa pili. Kwa hiyo inafika sehemu mpaka unaanza kuwaza, why, yaani inakuwaje?
Mimi sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu, na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani, kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi, kama hivyo mnavyosikia.
Kutokana na hali hiyo, idara ya polisi katika taifa hilo pia imetangaza marufuku ya kutokuwa nje kuanzia saa 12 hadi kesho saa 12 asubuhi ili kujaribu kukabili hali.
Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum.
Hakuna tishio la kiusalama litakalo kuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii.
Marekani nayo imetoa tahadhari kwa raia wake nchini Tanzania kuwa makini na kusalia ndani ya makazi yao wakati kunashuhudiwa maandamano. Raia wa Marekani wameshauriwa kusalia kwenye makazi yao na kuepuka maeneo ya umma. Collins Lusweti, Radio 47.
Shukran sana Collins Lusweti kwa taarifa hiyo. Tukiangazia masuala ya elimu, ni kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wanashikilia kuwa hakuna masomo yanayoendelea kwenye vyuo licha ya serikali kusema kuwa yanaendelea katika taasisi nyingi nchini. Muungano wa wahadhiri UASU ukishikilia kuwa hakuna wahadhiri wake waliorudi shuleni huku mgomo wao ukiingia siku ya 43. Wizara ya Elimu inadai kuwa masomo yanaendelea kwa baadhi ya vyuo vikuu, suala ambalo UASU linasema sivyo, huku ikisisitiza kuwa kamwe hawatarejea kazini hadi pale serikali itakaposhughulikia matakwa yao.
If Alliance, Mang'u, Kenya High are not teaching, and a day school in the village is teaching, you can say learning is going on in several schools. Ask them. So let the country know that lecturers have blatantly refused that they are not going back to work if the 7.9 billion is not paid at once. Lecturers have refused again that they will not go back to work if the 2025-2029 CBA is negotiated, signed, registered, and implemented.
Haya yanajiri huku wanafunzi wa chuo cha TUM kule Mombasa nao wakiandamana wakiitaka serikali kuhakikisha kuwa wanashughulikia matakwa ya wahadhiri hao kikamilifu.
This is the beginning, and we are going to be on the streets on each and every day, every week, until we are either back to class or we are at home.
Their strike is a very big issue, but it has been accorded a very less attention. And this is something that we realize that the government is considering as so mundane. I want to say that that is very archaic of the government. We want to say that you only have two options. Either you close the schools or we go home.
Kwenye taarifa ya kuhuzunisha ni kwamba wakazi katika eneo la Transmara kwenye kaunti ya Narok wanazitaka idara za usalama kufanya uchunguzi wa kina baada ya msichana mwanafunzi wa gredi ya 9 kunajisiwa na kisha kuuliwa kinyama. Mwili wake umepatikana ndani ya shamba la miwa ukiwa na alama ya kukatwa kwa panga shingoni. Msichana huyo ametambuliwa kwa jina Cynthia Chelangat Aliondoka nyumbani leo asubuhi kwenda kufanya mtihani wake, lakini akakumbana na unyama huo barabarani.
So uchunguzi ya kwanza, nataka tuchunguze wale watu walikuwa wanakata miwa, kwa sababu hao watu walikuwa wanakata miwa upande huo huo ambayo mambo ilifanyika. So tunataka wenye miwa tafadhali, hiyo kampuni tafadhali, mtuchunguzia watu wenu ambao mmeajiri, mnajua hao watu wanatoka wapi, wenye wanakata miwa ni ya wapi, waende laini. Kama kuna mtu mmoja ambaye amepotea ni huyo.
Afisa wa polisi wa vitengo mbalimbali wameanzisha uchunguzi huku mwili wa mwanafunzi huyu ukipelekwa katika chumba cha wafu ili kuhifadhiwa. Katika taarifa kuhusiana na maendeleo ya nchi, Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku 3 kwenye eneo la bonde la Ufa ambapo amezuru kaunti za Nakuru na Baringo. Leo amekita kambi Nakuru ambapo amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo na kufanya mikutano na viongozi pamoja na wananchi. Zaidi na Alan Wetungu.
Wananchi hapa mashinani.
Kwenye ziara hiyo ya siku 3 amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo ukiwemo mpango wa kurejesha ekari 33,000 za msitu wa Mau na kufanikisha upanzi wa miti kwenye msitu huo. Aidha, Rais William Ruto amerejesha matumaini kwa wafanyabiashara wa mbao baada ya kutangaza kuondolewa kwa marufuku ya miaka 6 ya ukataji miti kwenye misitu. Rais pia amefanya mkutano wa faragha na baadhi ya viongozi pamoja na wananchi kwenye ikulu ndogo ya Nakuru, akitoa onyo kali kwa vituo vya afya vinavyoitisha malipo kutoka kwa wagonjwa licha ya kujisajili kwenye bima ya afya ya jamii SHA.
Mtu asikuulize pesa yoyote.
Anashikilia kwamba iwapo amejisajili kwenye mamlaka ya SHA hufai kulipa chochote iwapo hujalazwa. Wagonjwa kuhudumiwa na kuondoka, yani outpatient, katika hospitali za umma na za kibinafsi hawastahili kulipa chochote. Kando na hilo, rais ametoa onyo kwa wanaomiliki silaha haramu kule Baringo na bonde la Kerio kwa ujumla kuzisalimisha kwa mamlaka kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa. Rais amemaliza rasmi ziara yake hii leo kwa kuzindua miradi ikiwemo mashine ya CT scan katika hospitali ya rufaa ya Nakuru PGH pamoja na kuanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kesho Alhamisi anaanza ziara yake kule magharibi ya nchi. Atakuwa katika kaunti ya Kakamega kesho Alhamisi. Alan Wetungu, Radio 47, Nairobi.
Habari za kaunti.
Na msikilizaji, kukukumbusha tu pia tumekushirikisha kule katika ukurasa wetu wa X at Radio 47_Kenya, vile vile ukurasa wetu wa Facebook zilizothibitishwa kuhusiana na kisa cha msichana mwanafunzi wa gredi ya 9 kunajisiwa na kisha kuuliwa kinyama kule Narok. Bila shaka basi utakuwa unatuma maoni yako na nitakuwa nasoma maoni yako mwishoni mwa habari hizi. Katika kaunti ya Pokot Magharibi, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamekashifu visa vya mauaji ya kiholela ambavyo vimeripotiwa mpakani pa kaunti hiyo na kaunti ya Turkana. Kama anavyoarifu Robert Lokoras, watu wengine wawili mapema leo wameuliwa kambi Kaya Lami Nyeusi kwa kupigwa risasi wakiwa kwenye pikipiki.
Na mimi nakwambia Murkomen, wewe kama wewe ni mtu ya security, chukua hatua haraka. Huyu mtu amekuwa matapeli sana, amechochea watu ndio watu wamekufa. Kama unafikiria ati ukichochea watu yako ati utapata mpaka.
Ndio kilio na malalamiko ya wakazi na wazee ambao wamekuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani mpakani pa kaunti hizo. Mauaji hayo yametokea baada ya kisa kingine cha watu watatu kuuliwa hivi majuzi kwenye eneo la Rumes kwenye eneo bunge la Kacheliba mpakani na kaunti ya Turkana, wazee wakitaka hatua za dharura kuchukuliwa, wakitaja visa hivyo kusababishwa na matamshi ya uchochezi ya wanasiasa kutoka kaunti jirani.
Wajuzi kusema maneno mabaya kuhusu mambo ya usalama. Kuua watu na wanasema Pokot ndio wanaua watu. Wakati jeshi walifanya, wakati serikali waliua wale wahalifu, wanasema wanaanza kutukana jeshi ya kwamba hao ndio waliua KDF.
Kai wakati unafanya operation ako nalala cell, na sisi tunadili na yeye kwa kotini, kwa sababu yeye amekuwa mchochezi mkubwa kwa Jamhuri ya Kenya.
Wametaka asasi za serikali za usalama na Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kuandama wanasiasa wanaochangia utovu wa usalama kwa kuangazia eneo ambalo mipaka inapaswa kuwa, ardhi na rasilimali ikiwamo dhahabu. Haya yanajiri baada ya mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing na wawakilishi wadi kutaka operesheni kufanywa bila kuegemea upande wowote.
Kunao operesheni ambao inakusudiwa kufanyika. Sisi kama viongozi tunasema kwamba kama kunao Ambayo inakusudiwa kufanyika. Sisi viongozi tuelezwe, ndiposa watu wetu pia waelezwe, na waelezwe ni operesheni wa aina gani.
Nikiripotia Radio 47 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Roba Lokurwas.
Tukisalia katika masuala ya mauaji ni kwamba wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Turkana wamejitokeza na kukashifu mauaji ya kila mara mpakani mwa kaunti ya Turkana na Pokot Magharibi, wakitaka serikali kutumia njia mbadala kuwakabili majangili hao wanaohangaisha wakazi. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha zaidi.
Taharuki inaendelea kutanda mpakani mwa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi baada ya mtu mmoja kuuliwa na majangili katika eneo la Kainuk alipokuwa barabarani kuelekea katika shughuli za uchimbaji dhahabu.
Ndani ya mwezi mmoja tumepoteza zaidi ya watu sita. Juzi kuna kijana mmoja alikuwa anaelekea kwa gold akiwa na mbwa pamoja na karaya, wakawawa karibu na junction ya Turkwel hapo kwa mlima wa Kainuk. Jana jioni wameua tena watu wengine wawili.
Wakiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Turkana Vincent Ekipor Mufti, wamewakashifu baadhi ya viongozi katika kaunti jirani kwa kutoa matamshi ya uchochezi mpakani.
Na tumekuja kuchunguza ya kuwa wale wachochezi ambao wako Pokot, mmoja wao ambaye anaongoza anaitwa Kosi.
Matamshi ya huyo mama MCA anajiita Jane, anatamka ya kuwa Kainuk ndio mwisho wa mali ya Mapokot, na hakuna siku utasikia kiongozi mmoja ya upande wa Turkana wanataja hata upande ya Pokot wa claim ni ardhi yao.
Kama Pkosing angekuwa anajua kweli hakuna mzozo wa ardhi, angekuwa anaongea mambo mawili kusema ati Mkenya anatakiwa kuishi mahali popote, alafu tena aseme Kainuk ati ni Masol Ward.
Aidha, wameitaka serikali kutumia nguvu zaidi kuwapokonya silaha haramu majangili wanaohangaisha wakazi.
Jambo la kwanza tunataka kuambia serikali, wakati unataka kuanza operation, enda kwanza anza na hiyo kraal ambayo iko hapo Karenya, ambayo Pkosing amekuwa akilani kila wakati.
Sisi kama jamii ya Waturkana tunaunga hiyo kitendo ambayo serikali wamechukua hiyo hatua ya kufanya mambo ya operation, tunaunga 100%.
Itumie nguvu zake kuhakikisha kwamba wanatolewa ili wasiendeleze mauaji ndani ya watu wetu.
Akiwa kwenye ziara ya maendeleo kwenye kaunti ya Baringo hapo jana, Rais William Ruto aliwaonya wanaomiliki silaha haramu kuwa chuma chao kimotoni. Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia Radio 47, mimi ni Kitio Mika.
Tafakari katika kaunti ya Mombasa ni kwamba familia za Caleb Otieno, Stephen Karembo na Thomas Wanyonyi, vijana watatu waliofariki dunia baada ya kuzama baharini wakati wa mashindano ya maboti katika kaunti ya Mombasa, hatimaye zimepokea msaada wa shilingi milioni 1 kila familia ili kugharamia mazishi ya wapendwa wao. Wakati wa kupokezwa pesa hizo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesisitiza mikakati mipya ya kufuatwa kwa waandalizi wa tamasha za majini ili kuhakikisha usalama wanaoshiriki. Paul Muniu na taarifa zaidi.
Milioni 3 za Kenya ili kusimamia mambo haya kwa familia hizi.
Wakizungumza baada ya kupokezwa msaada huo na mbunge wa Jomvu Badi Twalib, familia hizo zimeishukuru serikali kwa kuwasaidia katika kipindi hiki kigumu, huku zikieleza changamoto zilizowakabili katika maandalizi ya mazishi kutokana na hali yao ya kipato cha chini.
Tulikuwa na pesa kidogo sana ambayo haingetuweza kutoa wale wapendwa wetu kule kuwasafirisha. Twashukuru kwa hiyo ambayo serikali ilisimama na sisi kutoka siku ya kwanza mpaka leo hii.
Sasa njia iliyobaki ni kwenda kuzika. Imekuwa ngumu, tunasema asante na tunasema Mungu awabariki sana.
Maandalizi ya mazishi ya watatu hao yamekamilika na watazikwa Jumamosi ijayo katika maeneo tofauti tofauti. Caleb Otieno atazikwa katika kaunti ya Homa Bay, Thomas Wanyonyi katika kaunti ya Trans Nzoia na Stephen Karembo katika eneo la Ganze kwenye kaunti ya Kilifi. Hata hivyo, familia zimeshinikiza upatikanaji wa haki kwa wapendwa wao na kusema kuwa wataanzisha mchakato huo kwa njia za kisheria baada ya kumalizika kwa mazishi.
Kwa hayo wale watu tumewajua, ni shughuli tuwe na matanga tumalize kuzika, and then tukirudi, najua tutakuwa na backup pia ya serikali, and then tutajua pale tutaanzia.
Mbunge wa Jomvu ambako familia hizo zinatoka alizikabidhi milioni 3 na kuishukuru serikali ya kitaifa kwa msaada, huku akiahidi kujumuika nao wakati wa mazishi. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameeleza kuwa mchakato wa kubuni sheria za kudhibiti tamasha za majini unaendelea ili kuhakikisha usalama kwa wanaoshiriki.
Kwanza serikali ya
Team na county disaster team lazima wawe pale katika site wakati hili jambo linafanya. And also organizers of events have to have an insurance indemnity.
Paula Manio, Radio 47, Mombasa.
Kwenye masuala ya elimu ni kwamba wakati mitihani ya kitaifa KPSEA ikikamilika leo na ule wa KJSEA ikiendelea hadi Jumatatu, washikadau wa elimu wameisifia mfumo wa elimu CBE kwa kuleta mageuzi makubwa katika ujuzi wa wanafunzi. Washikadau hao wamesema kuwa tofauti na mfumo wa 844 uliozingatia zaidi nadharia, CBE imewapa wanafunzi fursa ya kupata maarifa ya vitendo na kutumia ubunifu wao katika kutatua changamoto za kila siku. Mwanahabari wetu Eric Kiplimo anatupasha.
Katika shule ya msingi ya Kosirai, kaunti ndogo ya Chesumei, wanafunzi wamekuwa mfano bora wa ubunifu huo baada ya kutengeneza kengele ya umeme kwa kutumia taka zilizotupwa kama chuma chakavu, msingi wa jiko la zamani yaani stove, kalamu, waya na swichi rahisi. Wanafunzi hao walisema kuwa kupitia CBE wamejifunza jinsi ya kutumia rasilimali zilizopo kuunda vifaa vinavyotumika shuleni na nyumbani.
Uvumbuzi wangu niliweza kufumbua kengele inayotumia stima. Jinsi nilivyoanza kutengeneza kengele hii, nilitumia viungo ambavyo vinapatikana katika mazingira ya nyumbani.
Walimu wamesema kuwa mfumo wa CBE umeleta mabadiliko kwa kuwasaidia wanafunzi kugundua vipaji vyao mapema na kuongeza ari ya kujifunza kwa vitendo.
CBE imetupea nafasi ya kuarm watoto wetu na skill, real life skill ambao wanaweza tumia huko nje. Hatukuwa na kengele ya junior school. Then we had one student who was able to create an electric bell.
We try to nurture the talent so much by doing a lot of practicals.
Kando na kutengeneza kengele ya umeme, wanafunzi pia wanajihusisha na ushonaji wa zulia, jambo ambalo linawasaidia kujipatia mapato.
I knit table mats and doormats. I learned my talent at a home science practical lesson. Tumekuwa tukishona hizi mats watu wakinunua, lakini tumeshona kidogo, watu wana order, lakini hatuna materials ya kuwashonea wote.
Washikadau wa elimu katika kaunti ya Nandi wameitaka serikali kuendelea kuwekeza katika miundombinu na vifaa vya mafunzo ili kuhakikisha CBE inatekelezwa ipasavyo katika shule zote nchini.
Requesting the government to allocate resources and also build these science classes.
Serikali ikiweza kutusaidia kutupa materials, tunaweza tengeneza mengi ili tuweze kusaidia na wale wanafunzi wenye wako chini.
Kwenye masuala ya maendeleo, wakazi wa Kambiti na Maranjau katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, wameelezea ghadhabu zao kufuatia hali mbaya ya barabara inayounganisha maeneo hayo, wakisema wameachwa nyuma kimaendeleo kutokana na miundombinu duni. Wanasema kuwa barabara ya Kambiti Kiambamba Maranjau imekuwa changamoto kwa miaka mingi, huku viongozi wakilaumiana kuhusiana ni nani anayepaswa kuikarabati kati ya serikali ya kaunti na ile ya serikali kuu. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa zaidi.
Hali mbovu ya barabara ya Kambiti Kiambamba Maranjau katika eneo bunge la Maragua imezua hasira miongoni mwa wakazi wa eneo hili, wakisema kuwa kwa miaka mingi ahadi za ujenzi na marekebisho ya barabara hiyo zimekuwa hadithi tu zisizo na kikomo.
Kwa sababu hata saa ingine unakuta umeangusha mtu na sio kupenda, ni juu sasa nduthi imeteleza, unakuta uko chini.
Wakazi wanasema kuwa iwe wakati wa mvua au kiangazi, barabara hii haipitiki kwa urahisi, jambo linalowafanya wasalie nyuma kimaendeleo, huku shughuli zao za kila siku zikitatizika.
Kwanza kama yangu wanga haiendi, niliiweka sababu sasa unaona sasa nilienda nikaanguka sababu kuna mamitaro kwa barabara, kuumia. Bahati ya Mungu tu nikapona.
Kando na shughuli za uchukuzi, barabara hii pia inaelekea hadi gereza la Maranjau, mojawapo ya magereza makubwa katika kaunti ya Murang'a, ila changamoto za miundombinu zinazidi kuwaathiri wakazi na mashirika yaliyo huku. Wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti na ya kitaifa kuketi kufanya mazungumzo na kupata suluhu ya kudumu, wakisema hawatakubali kuachwa nyuma tena katika miradi ya maendeleo.
MP alisema hii barabara si yake. Tukimuuliza mambo ya barabara anasema sijui barabara ni za kaunti, ni za MCA, lakini tunaona tu barabara kutoka Sioko kwenda Ngekero haifai kuwa ya MCA sababu MCA ni wa Kambiti Maragua walichukua.
Nikiripotia Radio 47 nikiwa kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Ndizo habari za kaunti. Ulimwengu wa afya.
Wafahamu kuwa nyanya zinaweza kulinda ngozi yako dhidi.
Ya kuchomwa na jua. Rangi ya asili yaani lycopene iliyomo kwenye nyanya husaidia kuzuia uharibifu unaosababishwa na miale ya jua. Utafiti unaonyesha kwamba kula nyanya moja au mbili kila siku kunaweza kinga ngozi yako dhidi ya miale kali ya jua. Na ndiyo ulimwengu wa afya.
Ulimwengu wa afya.
Na msikilizaji, tumemshirikisha kule katika ukurasa wetu wa X at Radio 47_Kenya, vilevile ukurasa wa Facebook wa Radio 47 ambazo zimethibitishwa. Tumekuuliza unazungumziaje kisa cha msichana mwanafunzi wa gredi ya 9 kunajisiwa na kisha kuuliwa kinyama kule Narok. Nikiangazia tu baadhi ya maoni ambayo mmeweza kuchangia pale katika ukurasa wetu, nikianza katika ukurasa wetu wa X, Alfred Biroro anasema kwa kweli inatamausha na kusikitisha, mwenye amefanya kitendo hicho cha unyama akamatwe na wajibishwe kwa mujibu wa sheria. David Moriasi naye anasema kwa familia na mwenye alifanya hayo, serikali ifanye juu chini, akamatwe, akuwe mfano wale wote walio na tabia kama hii ya kinyama. Pale katika ukurasa wetu wa Facebook pia uliothibitishwa, Musalia Michael anasema ni kisa cha kusikitisha sana, haki lazima itendeke bila kuchelewa. Wale waliohusika wanapaswa kufikishwa mbele ya sheria na kupewa adhabu kali kabisa ili iwe funzo kwa wengine. Ni wakati jamii isimame pamoja kulinda wasichana na watoto wetu dhidi ya ukatili huu wa kinyama. Haya, LCLC anasema kwamba ni it's so sad the family will get hope the family will get justice for their child. Shukran za dhati ni wengi ambao wamechangia pale katika ukurasa wetu wa X pamoja na ukurasa wetu wa Facebook. Namwona Harrison Ward, Kelong Edwin katika ukurasa wetu wa Facebook, Pascal Kwema wa Exodus, Ardan M Deta, wote wamechangia. Ndizo habari za kina na za kuaminika za Radio 47 awamu ya saa 3. Shukran kwa kuchangia umaarufu mkubwa wa bonge hili la redio ambalo linavuma kwa kishindo na lenye kila aina ya ubora na upekee. Ili kupata habari hizi na nyingine kupitia simu yako, tuma neno habari kwa nambari 20374. Jina langu ni Filikita Jilo na kutakia usiku mwema.
Kwa taarifa sahihi na za kuaminika, sikiliza habari za kina za Radio 47. Radio 47. Bonge la Radio. Tunavuma
Vizuri pia.
Uh-huh.
Jamaa sasa hapo ameingia kwa nyumba yake vizuri, akasema sasa lazima let me clear everything.
Mhm.
Akachukua simu ya kwake, akawasha taa.
Mm. Mhm.
Sawa sawa, kwa sababu alikuwa na chat na mtu online ile, akawasha taa. Akasema nini, wacha nichukue sasa wembo nifanye maneno yangu. Na kidogo nasikia simu ding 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 ding, akasema labda watu wanatuma messages hapa, ni labda data imeisha.
Eh, yeye anaendelea kufunyula.
Ananyanyua akifyeka.
Ehe.
Baada ya dakika 10 na jamaa akasema ai, SMS zimezidi.
Ehe. SMS zimezidi.
Akaangalia hivi, kumbe jamaa ako live TikTok.
Message usiniambie ni send lion.
Ni ma lions zinatumwa na flowers na universe.
Ladies and gentlemen are appreciating him.
Kila mtu mpaka watu wanatuma tuma emoji. Wow.
Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show, Radio 47. Kwa muda mrefu soka ya humu nchini haijakuwa na mdhamini, lakini sasa mambo yamebadilika. SportPesa tunaifadhili ligi ya soka Kenya. Sikiliza Breakfast 47 kukuletea mengi zaidi kuhusu SportPesa League na jinsi unavyoweza kuishabikia timu yako pendwa. Nuru 47, the undiluted, uncompromised gospel show inakuja Likoni, Mombasa.
Wacha hivyo. Fungua.
Likoni, we are coming in the name of the Lord.
Likoni we are coming.
Likoni, yes. Kamata position mapema.
Mapema na anakuja na Simpson tunakula na yeye.
Mwanaligi, ungana nasi katika kanisa la Peleleza PAG lililo karibu na daraja la Liwatoni, Likoni, Mombasa, kwa kesha ya Nuru Mtaani. Kesha ya Nuru Mtaani, Likoni, Mombasa ni Ijumaa tarehe 31 Oktoba kuanzia saa 3 usiku hadi Jumamosi alfajiri. Mama Taifa Eva Mwalili
Ikiwa siongozwi na neno la Bwana, definitely sitapata guidance. Ni kumaanisha nitakosea, yaani itakuwa ni kama mtu ambaye anabahatisha bahatisha. Na nilikwambia mwanaligi, sisi hatuishi maisha ya kubahatisha.
Na mchungaji Boniface Makanda
Wacha nikwambie, Mungu akiingia kwa time zone yake ambayo inaitwa Kairos, ambayo is not controlled by authority or man's ability, God will turn all things to work out good for your sake.
Pamoja na mwenyeji Reverend Ephraim Mgongo wa Peleleza PAG watakuwepo kuangaza neno. Karibu tuone nuru ya Bwana pamoja.
Radio 47 93.4 Bomet, Kaplong, Chepalungu, Longisa, Mogogosiek. Hapa ndipo.
Msikilizaji, dakika ikiwa inakatika dakika 45 baada ya saa 3 usiku. Karibu tena katika matangazo ya kandanda, lakini kabla tuelekee kiwanjani, msikilizaji, tutakuwa tunadadisi dadisi yanayojiri hapa nyumbani na vile vile majuu. Jina langu ni Fred Arocho.
Naitwa Lucky Heriano.
Nambari yetu ya mawasiliano 0793 047 047 au 0783 047 047.
Kama kawaida.
Kwa mara nyingine karibu tena msikilizaji, ambapo tunajiandaa kuweza kuletea mechi ya Arsenal na wana Brighton katika Carabao Cup.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla ya hapo, kwanza tuwapatie kongole wanadada wetu wa Harambee Starlets.
Yes, Arocho. Hey, jamani, mimi Arocho nilikwambia jana ulisusua.
Ai, jana Mwana Halima Mwana Halima, wacha bana, kichwa yani karibu ukachafua maji.
Dogo. Dogo Arocho. Piga bao kama mwana. Arocho, rais ashacheza kama Achelewi.
Kawaida William Samoei Ruto wanashuka tu hivi nya.
Ni
Na nadhani wametua, maanake walikuwa wanatua saa 3 dakika 35.
Usiku
Nadhani sasa timu ya taifa ya wanadada wametua salama salmin.
wametua nchini bila shaka.
Alafu kesho waingie kwenye ikulu yao polite.
Ndio.
Unajua rais huwa hachelewi.
Nasikia kwamba hiyo kama anatuma chai.
Na rais gani?
Sio chako very busy.
William Samoei ambao wa Ruto.
Sasa hiyo umeiacha waziwazi hivi, nani aitembee?
Wanasema kesho asubuhi.
Yaani mnafika hivi mnajua matakaje?
Ndio. Tuwatekeleze. Tulisema mkicheza kama nyinyi
Mita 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 mita. Yes.
Wamezoa.
Sana.
Wamezoa.
Jana nilitazama hiyo mechi.
Ndio.
Ai, kuna wakati pia walikuwa wametusukuma wale Gambia.
Mechi ya kwanza wanajua kwamba jamaa mechi ya kwanza watukula. Kwa hivyo lazima tuwe na mapema.
Tusakame. Walileta. Kuna wakati nikaona sasa itabidi sasa tufungue mbwa. Tufungue mbwa.
Mkafungulie mbwa.
Ai, walikuwa wametuzoea.
Tufungulie mbwa. Wametuzoea.
Wanataka kwenda na milioni yetu moja. Mbwa.
Lakini hata hivyo watu kwa tumefuzu,
Ndio.
Mbona umeiacha waziwazi hivi ufunike
kwa bado kazi ipo.
Lucky wanasema a journey of 1,000 miles.
wanaume wanaweza
Starts with one step.
Please. Tuache kuangalia Morocco. Vile tutacheza Morocco. The first thing was to qualify. Hizo zingine ni kelele.
Asante. Okay, hizo zingine kelele.
Ukianza kuangalia vile utacheza Morocco, you'll miss it.
Kweli kweli.
Kwanza tumequalify, alafu sasa tutafute mechi kadhaa za kirafiki.
Ndio.
Unaona ile mechi tucheza Morocco tukapigwa 5 kama hizo.
Ndio. Kama hizo.
Yes.
Kutoka mechi mbili tatu.
Unaona hizi timu ambazo zimequalify zilifuzu 10 moja kwa moja, alafu 4 zilikuwa best losers.
Aha. Best losers.
Tutafute angalau timu tatu ambazo wale wamefuzu moja kwa moja kwanza.
Ambao wamefuzu moja kwa moja. Moja kwa moja.
Tushikane koo.
Tushikane koo.
Ushaona bana?
Ndio.
Alafu pia tuangalie kama tunaweza kuwa na 3 nation ma 4 nation tournament. Ushaona bana?
Ndio.
Ya hizi timu ambazo zimefuzu.
Zimefuzu.
Labda tuende tukutane kule London ama tupatane kule Uturuki.
Ndio. Piga tournament kesho tu kujipima.
Yaani kwanza. Unajua Tanzania wamefuzu.
Ndio.
Ushaona bana?
Tanzania iko ndani.
So tuchukue Tanzania, alafu labda Zambia wamefuzu.
Ndio. Maana pia Zambia wako ndani.
Tupatane. Kwanza tupimane nguvu, ushaona bana?
Tujue nani ambaye tuko wapi?
Kimbizana kabisa. Saa hizi hatutaki zile friendly za tunapiga mtu 7.
Ai, hizo ni kelele.
Sisi ndio tupigwe 7.
Tuachie.
We learn.
We learn.
We learn.
Yeah.
Unaona ile friendly tulienda Morocco tukapigwa 5. Watu wakaongea oh sijui nini Berlin. Oh, ah. Hiyo tournament ilitusaidia sana.
We learned a lot.
Hiyo friendly we learn. Hata sasa hii inafuata turudi Morocco.
Na tuwe.
Hawatatuua. Sasa hii hawezi tuua. Hawezi. Wanaweza kutufunga lakini hawezi tukalifisha vile tupiga 5.
Ndio. Kwa hiyo tumeimarika. Tumeimarika.
Confidence imeingia. Angalia vile wanadada wetu walikuwa wanacheza.
Kweli Arocho, niko na wewe.
Ushaona bana?
Ama Novemba ikisha hivi.
Sijui
Hata sasa hivi Desemba tuache kwanza, wanadada wapumzike, watoe vumbi, wapate hiyo milioni yao, wajienjoy.
Novemba wapumue. Ikabidi watoe vumbi.
Alafu sasa Januari
Januari ikianza
tutakuwa na miezi 3 za kujiandaa.
kujiandaa. Maanake Januari angalau ukijiandaa au utakuwa tayari umeshaka kwenye matuko ndani.
Hapo sasa. Sasa tuende tujiandae, alafu labda tuende barabara. Mimi napenda sana bara Ulaya. Manake hali ya anga ya Morocco ni sawia na hali ya anga kule Hispania. Unaona zile nchi karibu pale.
Ndio.
Tuende tupige mazoezi alafu turudi. Ushaona?
Ndio.
Alafu ndo tuelekee katika michuano hiyo ambayo itakuwa inachezwa kule Morocco.
Bila shaka. Alafu watu usijisaulishe.
Kwa nini?
Ai, Chingwe hujui nimechukua alama zangu tatu. Na nilikwambia, nilijua Rocha atachoka, atachoka.
Hapana, hapana. Ai,
Arnold. Yaani hujui Chingwe.
hapana.
Alafu Arnold, kuna tukio. Kuna mashabiki walikuwa wanafukuza kocha, wanataka kumshika kocha ati kutokana na matokeo.
Nini? Hizo ni makosa.
Hiyo ni makosa. Maana timu, kila timu yote inafungwa tu.
Hilo ni makosa. Watu walimkabili coach.
Walimkabili kocha, ikabidi kocha akimbie. Okidi ikabidi akimbie, maana sasa mashabiki yani hawana ile kwamba uvumilivu na kusubira.
Hiyo ni labda wachache tu.
Si kuna mashabiki wachache ni
Unajua sisi mashabiki wa Shabana ni watu wastaarabu, tena watu wavumilivu.
watu wastaarabu. Aha.
Kuna mechi Posta wametupiga tukaongea. Sisi Shabana
Pale Busia swa. Nakumbuka.
huwa hatuna fujo. Sisi tunafungwa, tunakubali, jamani, mmetuuma mechi za mkondo wa pili bado tunakuja na tutalipisha kisasi. So kama kuna yeyote ambaye aliweza kufanya tukio kama lile, huyo sisi hatuko naye.
Ndio. Unasema huyo mko naye.
Sisi ni watu wa amani.
Lakini sasa hivi Shabana nimeona kufungwa ni timu ya kawaida. Anafungwa tu, awe nyumbani, awe away. Nilikwambia Shabana kama United, awe nyumbani, awe anafungwa tu.
Mpaka sasa Laki wanaanza kuongelea vibaya.
No, anajua tujui.
No,
Niliona maandika hapa Batunya lilebo lialigale lili.
ai, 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 watu wa
Ano, tatizo ni nini Shabana? What is the problem?
sijui.
No, juzi umesema wakati wa ODM at 20.
Kandanda unajua laki.
Ukasema oh, mbona timu imeimarika. Lakini baada ya ODM at 20 Shabana anapigwa tu.
Mimi wacha nikwambie, mimi huwa sitafuti lawama. Mimi hutafuta suluhu. Mimi sitafuti lawama. Popote kitu chochote ambacho mimi hufanya huwa sitafuti lawama. Sitaki kusema oh sijui ni huyu sijui kwa sababu mchezaji gani hayuko. Mimi kwanza wale wanasema ati sijui Michika, hapo tutoke.
Ati Bishira, lazima Bishira awe kwenye timu.
Mishira hapo tutoke.
Kwani yeye ni zima moto?
Ndio nasema kandanda ni watu.
Si watu wote, kuna mmoja.
Tuwe na subra.
Hai, subira.
Tuwe na subra.
Arocho usisahau Shabana alikuwa akiongoza ligi.
Laki. Kwani sijui.
Si wakati akasema ligi ni yao.
Tuwe na subra.
Subira ya nini?
Unajua
Arocho, ligi ni kama marathon, alright?
basi ndio nataka subra. Sasa umeingia mahali nakutaka. Ndio nataka subra. Tuwe na subra. Hata Chingwe juzi mechi yao na Sofapaka kama mechi gani ile Kasarani.
Arocho, unajua
Niliwarai mashabiki.
subira.
Niliwabeba. Niliingia ndani yao haswa.
Niliona kufanya video fulani pale.
Nilifanya watu wana oh nini nikamwambia jamani, tuweni na subra. Unajua mashabiki wa Chingwe wananisikia sana. Tuweni na subra jamani. Tusilete vumai, tusimkoroge coach jamani. Ndio tumefungwa hata captain akaja. Akaongea, wakamuuliza maswali na nikamwambia jamani, watu wetu tuweni na subra.
Subira. Baada ya kuwa na subira matokeo yanaanza kuonekana.
Yanaonekana.
Maana unajua ukipatia kocha pressure, pia atakuwa na pressure jamani.
Pressure bwana. Hakuna kocha kutoka kwa nyumba yake aende afungwe. Hakuna mchezaji ambao kutoka kwake aende afungwe.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vinafanyika kwenye kandanda. Tuwe na subra.
Subira.
Arsenal mimi kama wangekuwa wana subra, timu ingeshavunjwa.
Lakini miaka 20 inaelekea.
Miaka 60, oh ni 20.
Unasema ungekuwa na subira ingekuwa imefungwa.
Ni uchungu mimi najua. Na nilikuwa naambia hapo, niliwarai mashabiki wa Chingwe. Ni uchungu kupoteza. Umetoka kazi, labda umetoka mapema sababu ni siku ya kazi, umeongea na boss, ukaomba, ukalipa fare, ukalipa ada ya kuingia, lakini tuwe na subra.
Omba ruhusa, ukalipa. Ndio. Subira.
Unaona Manchester United, subra ndio sasa ilileta heri.
Sasa hivi
Tumepiga mtu mechi tatu.
kuna nini mliangukia siku mbili?
Sawa, okay, tumeangukia mechi tatu. Ndio nataka.
Si sasa si vile nataka ni ubaya.
No. Sawa. Wewe vile utasema. Wewe hata ukitaka kusema tuliangukiwa mechi tatu, sema alama 9.
Lakini subira. Alama 9.
Naomba sana.
Mashabiki wa Shabana. Lakini wanauliza hadi lini?
Naomba sana.
That's a big
Nadhani tunakuja kucheza na Ulinzi Stars kama sijakosea.
Uliza sana hasira maana yake aulize leo amerudi.
Jumatano hayo ndio Ulinzi Wege.
Lakini nimeona mpaka mbadilisha kocha.
Nimeangalia wale Ulinzi, nimekuwa uwanjani, Ulinzi ni kama hakuna chakula.
Ah, bado umekuwa kiwanjani ndio? Eh. So kitu mbadilisha kocha. Kama shida si kocha.
Ulinzi mimi nimeangalia, unajua mimi kama twiga, shida ni njaa.
Twiga. Eh. Njaa. Kuna njaa. Kisu ni jeshi Arocho.
Mimi natoa maoni yangu. Unajua, unaweza ona mtu ukasema huyu Arocho si mgonjwa, huyu Arocho ni njaa tu, akimwagiwa tu katongo hivi kidogo tena macho inafunguka.
Akipewa tu chakula.
Kweli naona anakuja na Ulinzi.
Haya Arocho.
Hata nimeambia kiongozi wao hii Ulinzi na seti leo ndio utakufungwa mara ya mwisho.
Eh.
Basi Ulinzi bado atapigwa.
Arocho unajua wamesajili kocha mpya leo. Alafu kusema
Mimi nakwambia Lucky, sichukua wewe
sio mpya. They have a new Ochola ameingia pale.
Lucky, I'm telling you with the surety of the same amount.
Eh.
Ikiwa wale wachezaji wa Ulinzi hawatashughulikiwa,
Kwa ni mfuko.
ni njaa,
Ama wanakosa motivation.
njaa, yaani tunaisamarize kwa neno roa njaa.
Njaa. Njaa. Njaa inamsumbua.
Mimi nimewaangalia talent iko touch, naona ubao
Eh, kitu
ubao mpaka kuna kiongozi wao nimemwambia, nikamvuta kando nikamwambia mechi. Unajua mimi sijaona Ulinzi msimu huu. Nimeenda nikafoglola, nikadim, nikang'aa.
Kayebi. Eh, ndio.
Wewe unaweza enda hospitali useme ai, ule Arocho mmejaribu matunda matunda hivi, mnyama nyama hivi, mmleta kitu hivi ya samaki nini uji, ni njaa, na utakuja you'll be my witness.
Mimi sijibu. Eh. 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 Ni njaa.
Ulinzi akiendelea atafungwa bado, sababu sasa hivi kuna wachezaji karibu sita wanaenda training.
Eh.
Ya majeshi, unajua majeshi wanafanya recruitment.
Eh. Sasa ukisema Ulinzi ni njaa na Bomet tutasema nini?
Hiyo ni unajua sijawaona. Unajua laki mimi aitoka mimi ndio maana mechi sikosi. Kesho kuna mechi ya Gor na Mathare. Mungu akinijalia nitakuwepo.
Mbaya. Eh.
Mimi singoji kuambiwa. Nimeangalia Ulinzi.
Eh.
Njaa.
Njaa.
Tunaenda kurudia.
Ama pia mpinzani kwa mnyonge. Unajua kama kwa mpinzani
Mpinzani anakuwa mnyonge, wewe ucheze vibaya. Yaani wale Bidco hao wanacheza vizuri. Ndio Bidco sasa kwamba ni timu mbovu sasa naona ni njaa ya Ulinzi na inawaletea shida. Ulinzi Stars tafadhali watutafutie kina Meja Birgen, kina Lieutenant Colonel Mwinyikai, hao ndio wanajua dawa ya Ulinzi.
ndio
Hao wengine naona hapo, unajua mpira si kila mtu. Mwinyikai sasa hii hata si Lieutenant Colonel, ni mkubwa sana Mwinyikai.
mwenye kali. Amepandishwa pale.
Mwinyikai yuko juu.
Eh.
Nafanya makosa kumuita Lieutenant. Sijui cheo yake, yuko juu ya Lieutenant Colonel hapo.
Lakini juu ya left
Yaani yuko hapo juu.
ako hamsini.
Hao ndio wanajua suluhu ya Ulinzi Stars.
Maybe hujawaambia.
Meja Birgen nadhani aliretire. Hiyo ya yuko kazini sasa.
Ndio.
Lakini those are the guys wale wanajua. Maana ukiangalia ile Ulinzi ya 2010 na sasa hii
Eh. Sema njaa tu.
laki ameho.
Hapo maana kocha amemshusha jana alafu leo kwa maybe bado sasa bado
Sio Laki kwanza bahati mbaya Ulinzi anakutana na Shabana mechi inayofuata.
eh.
Ule hatutomwacha. Tena hapo kwake nyumbani hatumwachilii.
Eh, mmoja
Hatumwachilii. We are coming back through Ulinzi Stars.
unajua na anti nayo.
Watu wametuzoea.
Labda zoea sana.
Naona sana wanatuzoea. Ati sijui JP Bomet, Costa,
Eh. Baadaye
Kingwe,
chukua na chukua alama zako sita.
Chukue. Wanaenda kwa kawaida mimi chukua sita.
Eh.
Yes.
Leo imekuwa
Amechukua alama zangu tatu. Na ndio nakwambia hapa.
eh.
Shabana wanacheza na Ulinzi Wednesday.
Eh.
Ile inakuja.
Eh.
Allowance sio hiyo unapewa sasa.
Ndio.
Badala iende juu, inaenda chini.
Inashuka. Huyu ni uongozi.
Ni ndio si uongozi, achana na uongozi. Ni ubao bwana.
Ah, unaweza ni ubao ubao.
Ni ubao. Lucky 2010 Ulinzi Stars wakiwa chini ya Mwinyikai, pole simtaji kwa cheo chake maanake sikijui vizuri kwa sasa, wakiwa na jamaa alikuwa anaitwa Meja Bilke, Meja Joe Bilke.
Meja Bilke.
Ai! Ulinzi ndio walikuwa wanavaa the best uniform hapa Kenya. Wao ndio walikuwa wanavaa track mpya mpya zile mbichi.
Bado ile wakachukua ligi
So walichukua ligi. Mimi nasema mimi nimesafiri na Ulinzi mpaka Egypt. Walikwenda tena na Zamalek. So I know what I'm talking about, my friend.
Iko wewe.
Hata ile mfuko ile safiri. Padia wao, padia.
Padia.
Ai.
Ni kweli ni padia. Ni padia.
Ai, nakwambia mimi nimetembea na Ulinzi Stars.
Sasa hivi
Sitaki kurudi kwenda hapo ndani, lakini Mwinyikai. Ndani ya hii Ulinzi Stars Mwinyikai.
Ni Mwinyikai. Basi sasa atafutwa, ambiwe mpigie simu tunaangalia.
Ah, unajua yeye ni boss now. Kazi yake tu ni kupatia instructions.
Delegate. Delegate.
Jamaa, tafuteni kitu kidogo, muongezeni ya watu hii, fanyeni hii, fanyeni.
Fanyeni.
Unajua? Sasa hii ni vitu vingi. Lakini bottom line, ubao.
Eh.
Mimi na hiyo it's my assessment as a coach.
Hata pia mimi nimeangalia kuna baadhi ya wasikilizaji pia tena ni ubao. Na kuna bwana, kuna michuzi ndani ya redio.
Nipe mambo.
Bila michuzi ya redio.
Nipe mambo.
Msikilizaji, naambiwa kwamba kuna michuzi kwa hisani ya Jaza Night. Unaima kwamba unaingia pale kwenye simu yako unapiga star 821 hash, star 821 hash, unapiga mara mbili, unapewa shilingi zako 3,000 haraka upesi. Wakenya wa kwanza 50 wakija ndani, ndio kwamba unaondoka na shilingi 3,000 za Kenya. Star 821 hash. Nasema kwamba swala zima ni njaa. Wewe kama una njaa, cheza kama wewe. Only 20 bob inakupatia hela shilingi 3,000. Imagine 20 bob mara moja unachukua shilingi 3,000. Piga mara moja, niambie kwamba umeshacheza, tuma haraka pale kwa 24047. Alafu tumesema ni star 821 hash.
Star 821 hash.
1.
Inamaliza njaa mpaka ya Ulinzi Star.
Hiyo ndio inafunga kazi.
Eh?
Kitulizo kamili. Sasa mbona nio Mluya ni kama
William Luya. Unajua Lucky, there's one thing about nimesoma sasa kwa uongozi wa Hussein Mohamed na McDonald Mariga.
Ndio.
They are not vindictive kwa lugha ya kimombo.
Bila shaka.
Mtu ambaye labda alikuwa mrengo fulani, mtu ambaye labda alikuwa ameegemea upande fulani.
Ndio.
Kama you are good, you are good.
Kwa hiyo good, you are good.
Ukiangalia kandanda ya Kenya, coach ambaye anajua kuhandle youth football pale Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks ile alafu unajua ana network.
Ile carpet, lazima.
Ana network.
Network.
Yaani Muluya William anajua hizi mechi za shule anazitembelea, anajua wachezaji, unajua. So ni coach ambaye
Amekubuhu.
is good at working with the youth.
Alright.
Ushaona bana?
Alright.
Though anakuwa associated na Kariobangi Sharks ambayo ilikuwa inakuwa associated na nani?
Nick Mwendwa.
Mimi nimefurahia na kongole sana kwa Hussein Mohamed